Kamera ni kitu kidogo tu kwenye hiyo milioni 500.
Ndio. Mhm.
Nimetaja kazi zingine ambazo zitakuwa zifanyike ndani ya hiyo amount. Kwenye hiyo milioni 500 kuna vitu vingi ambavyo viko ndani yake hapo. Kuna kununua kamera, kuna ufundi, kuna kujenga hizo, kuna nini, kutengeneza hizo control room kwa ajili ya ulinzi, kuna kununua waya kwa ajili ya kupeleka kwenye nini kule nini mawasiliano, kuna kuchimba ardhi kwenda kwenye baadhi ya point ambazo nguzo hazipo. Kwa hiyo hiyo yote ndio inaingia kwenye hizo gharama. Na ifahamike kwamba kazi hii ilitangazwa kwenye mfumo wetu wa manunuzi wa NeST.
Mhm.
Mfumo ule pale, ule mfumo ni wa wazi kwa wananchi wote.
Wote
Kila mwananchi mwenye sifa, mwenye kampuni yake atakiwa aingie kwenye mfumo wa manunuzi unaitwa NeST.
Mhm.
Ndani mle serikali, jiji likiwemo, kutangaza tenda zao nyingi ziko humu ndani.
Mm.
Nchi nzima, serikali yote inafanya tendering kwenye huu mfumo, ambapo mwananchi yote yule mwenye sifa anaruhusiwa kwenda kuomba tenda.
Mm. Mhm. Mhm. Tenda ndio.
Unaingia sababu ile ni mfumo wenyewe ndio unachagua mshindi.
Unachagua, ndio, ni kweli.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo lower bidder ndio mfumo utasema wewe ndio lower bidder.
Mm. Mm.
Kwa hiyo waliomba watu wengi. Kuna watu wale walifikisha quotation za milioni 800, wengine bilioni 1, wengine milioni 600.
Mm. Mm. Mm.
Taasisi ya serikali TEMESA walibidi na wao kama taasisi ya serikali TEMESA walibidi ndio walikuwa lower bidder na ndio walioshinda.
Mm.
Kwa hiyo kazi hii milioni mia tano kumi na nne.
Kwa gharama milioni mia tano kumi na nne. Mhm.
Kwa hiyo taasisi ya serikali ndio iliyoshinda hiyo tenda, though ziko nyingi ambazo ziliomba.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu ambaye mwenye sifa aliomba na akajaza.
Mm.
Hebu imagine wote hao wengine ambao waliomba, makampuni ya binafsi, mengine ya serikali hayo hayo, lakini angalia mshindi wa mwisho ni nani? Ni TEMESA.
Mm.